Haya ni maono ya Yuda, Yuda Iskariote. Hii ni ndoto ya Yuda, Yuda Iskariote. Huu ni mtazamo wa Yuda, Yuda Iskariote. Haya ni maono ya Yuda, Yuda Iskariote. Hii ni ndoto ya Yuda, Yuda Iskariote. Huu ni mtazamo wa Yuda, Yuda Iskariote. Na tangu tumuulize Yesu, imepita miaka mingi, mara mia hatujapata, hali zetu wote ni mbaya. Kaka Petro aliteta nami kuhusu kuzirudia nyavu, na mimi maono yangu nataka niwe tajiri mkubwa kabisa. Ndoto yangu ni kuwa mtu maarufu. Hapo juzi tulihangaishwa, hatukuwa na mtunza hazina, kodi ya kichwa tulikosa, samaki akatulipia kodi. Kweli Yesu amenichagua katika wote, ameniamini, amenipa kutunza pesa, ingawa pesa ni kidogo. Hapo juzi tuaibike, kwani pesa haikutosha, iliishia mikate mitano na samaki wawili tu. Na kuna watu wananisumbua, wanataka wanipe dili, kazi ndogo kumsaliti Yesu, wanipatie utajiri. Na mimi nitakubali, ingawa najua hawatamuweza. Wanipatie pesa kwanza, wakishindwa iwe juu yao. Kwani miaka mingi sana mimi nimekuwa na Yesu, ajabu nyingi nimejionea. Mikate mitano wakala wengi, samaki zikabakia kiporo, ya ajabu mengi nimeona. Akisha kusoma chuo, watu wengi wakamwinukia. Alichokifanya kawafumba macho, akatoka katikati yao. Walipomletaga mwanamke aliyefumaniwa kizini, lengo lao wamtege Yesu wapate kumshitaki. Lengo lao hawakuweza, najua huyu hawezekani. Na kisha kupokea rushwa Yuda, roho mubaya ikamuingia, akapata ujasiri mwingi, akamsaliti Bwana Yesu. Kisha Yesu akawauliza, ninyi mnamtafuta nani? Wakisha kusema Yesu, wote wakaanguka chini. Kimoyomoyo Yuda akacheka, nilisema hawatamuweza. Walipomkamata tu, Yuda akaenda kujinyonga. Haya ni maono ya Yuda, Yuda Iskariote. Hii ni ndoto ya Yuda, Yuda Iskariote. Huu ni mtazamo wa Yuda, Yuda Iskariote. Haya ni maono ya Yuda, Yuda Iskariote. Hii ni ndoto ya Yuda, Yuda Iskariote. Huu ni mtazamo wa Yuda, Yuda Iskariote. Watu wengi wanamlaumu Yuda, japo nao wanafanya yayo hayo. Wenye maono kama ya Yuda kanisani hawakosekani, wako tayari kwa muda wowote, kwa lolote kumkana Yesu. Katika harakati za maisha, wengine walimwacha Yesu kwa muda, kwa makusudi wakafanya dhambi, eti kwa kuwa Mungu ni wa rehema, eti ngoja nilewe kidogo, Jumapili nitatubu tu, ndio niolewe kwa kutoroshwa, wajapo nitenga nitakaa nyuma, nikichumbia wakinikataa, nitaoa hata asiyeamini. Kweli maisha ni magumu, ingawa nimesoma sijapata kazi, niko tayari kutoa rushwa ya ngono ili nipate kazi, hata kwa mganga nitaenda ili nipate na mimi mtoto. Afya yangu ni mbaya sana, ingawa nimeombewa, nami nimefunga na kuomba, afya inazidi kuwa mbaya. Kwa waganga napo nitaenda, Mungu na mbio, huenda nitapona, baadaye nitarudi kutubu. Kunibariki Mungu amekawia, sasa nijipiganie mwenyewe. Yatosha kumwachia Mungu, mengine niyafanye mwenyewe. Hata watumishi wa Mungu baadhi maono yao kama ya Yuda, ingawa walianza kwa roho, hali zao sasa ni mbaya. Wamesahau walipewa bure, wao wanauza kwa pesa. Hutawasikia hata kuwaona mitume na manabii, matangazo yao hutayaona. Fungua data mtandaoni kwa maombi ya kinabii, toa 100,000, mafuta ya upako na vitambaa, keki ya upako 200,000. Matatizo na shida za watu zimekuwa ni fursa kwao, mengi kwao utasikia, maono yao ni mafanikio, wanazo mbwembwe za kutosha, ndoto yao ni umaarufu, kipaumbele chao ni pesa tu, sio watu wa Mungu waache dhambi. Kwao ishara na miujiza feki ni habari ya mjini, mafundisho yao ni sadaka tu, na wala siyo kumjua Mungu. Na wengi wao wamewafanya kuwa wanajehanamu mara mbili, wamewatwika mizigo mizito, wao wenyewe hawaigusi. Wanataka sadaka zao, uponyaji wao ni mazingaombwe. Haya ni maono ya Yuda, Yuda Iskariote. Hii ni ndoto ya Yuda, Yuda Iskariote. Huu ni mtazamo wa Yuda, Yuda Iskariote. Haya ni maono ya Yuda, Yuda Iskariote. Hii ni ndoto ya Yuda, Yuda Iskariote. Huu ni mtazamo wa Yuda, Yuda Iskariote. Maono ya Yuda siyo kujinyonga, ila neno litimie tu. We Yuda, Yuda, we Yuda,